Kwa nini unachana? Na sababu ya kuchana ni nini?
Nimeamua.
Ah, huyu mkaokoka. Kwa hiyo hii Qur'ani anaona yeye haifai.
Qurani
Kwa hiyo yeye kitabu chake anachokijua yeye cha nini kile? Komani cha Injilia kile. Sasa kwa Qur'ani hiki unakichana hadharani.
China zako China wale wameomba msamaha huko.
Bwana muoneshe kikulu pale huyo.
mimi sio China sasa.
Haya. China waliomba po. Chana hivyo Qur'ani.
Anachana Qurani hapo mnashindwa kumtetea Mungu wenu. Hajatetea mwenyewe kwa mnataka mwambieni anifanye lolote basi. Mwambieni hata aniguse jicho amboni.
Baada ya uchunguzi huo kufanyika, leo mtuhumiwa huyo amefikishwa katika mahakama ya wilaya Kilosa na kushtakiwa kwa kosa la kufanya kitendo cha kuudhi na kukashifu imani ya kidini ya watu wengine chini ya kifungu 125 na kifungu 35 cha kanuni ya adhabu sura ya 16. Amefikishwa mahakamani kwa kosa hilo. Kutokana na mazingira ya tukio hilo jinsi yalivyokuwa, kwa sababu watu waliguswa, watu walichukizwa na kitendo hicho ambacho alikifanya hadharani, na sisi jeshi la polisi tumeichukulia hiyo hali, na leo wakati mtuhumiwa huyo anasomewa mashtaka, tumeiomba mahakama chini ya kifungu 148 kifungu kidogo cha 5D cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, tumeiomba mahakama isimpe mshtakiwa dhamana kwa ajili ya usalama wake.
Tayari Waislamu walikuwa wameshapata mihemko tayari kwa ajili ya kuja kuanza kuona namna ya wao kulichukulia hatua kwa kupitia mikono yao au matukio mengine, lakini tumewatahadharisha. Namshukuru sana mkuu wa wilaya ya Kilosa kwa jitihada ambazo amezifanya, kwa maana tumeshirikiana naye katika kila hatua, shekhe wa wilaya pamoja na katibu wake wa wilaya, mpaka limefikia katika hatua hii. Lakini toka jana hali ilikuwa sio nzuri, na leo tumepata taarifa baadhi ya watu walikuwa wanataka kutoka Dodoma, wanaharakati kwa ajili ya kuja kufanya kuona namna ambavyo wanaweza kulichukulia hatua wao. Taarifa za awali zilionekana kwamba yule mtu aliachiwa. Kwa wao walikuwa wanakuja ili wao wakatekeleze majukumu yao kama serikali itakuwa imeshindwa. Lakini tunashukuru vyombo vya ulinzi na usalama vya wilaya vimelichukulia kwa uzito mkubwa na wamemweka ndani na mpaka sasa hivi amepelekwa mahakamani.
Tunawaambia vijana tuache tabia hizi, tuache tabia hizi, ikiwa ni Muislamu aidha ni Mkristo, tuache tabia hizi, kwani zinaleta kuhatarisha amani. Sawa, tunaleta kuhatarisha amani na ni jambo ambalo linaweza kuambukiza ndani ya serikali. Kuna Waislamu na Wakristo,